Serikali pengine ni kitu gani ambacho mmekusudia kuhakikisha kwamba mmeiboresha zaidi na ligi yetu kuwa inafahamika zaidi na pengine kupiga hatua kutoka kwenye nafasi ya tano kwenda kwenye nafasi za juu zaidi, hasa pengine kwenye kuboresha viwanja ambavyo timu zinatumia, kwa sababu changamoto kubwa kwenye soka letu inaonekana kwamba viwanja vingi huwa timu zinacheza pengine kwenye viwanja tofauti na nyumbani, kwa sababu wanakosa uwanja wa nyumbani kutokana na kufungiwa.
Kimsingi ni kwamba hilo ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Na bana, vipi? Amelitolea maelekezo na tunalifanyia kazi. Kwa kuanzia tunaenda kufanya ukarabati wa viwanja 7 vimekuwa tofauti, na kama ulisikia wakati naongea nilivitaja pale. Lakini juu ya yote tumeanza ukarabati mkubwa wa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, lakini hautakuwa unatumika kwenye mechi zote. Na ndio maana tunafanya matengenezo makubwa kwenye uwanja wa Karume, tunafanya matengenezo kwenye uwanja wa Uhuru, lakini pia tuna maelekezo ya kujenga stadiums mbili mpya, moja ikiwa Dodoma na nyingine ikiwa Arusha, lakini tunatengeneza arena pia. Nachojaribu kukwambia ni kwamba serikali ya awamu ya 6 chini ya Mama Samia imeamua ya kwamba inawekeza kwenye miundombinu ya michezo, na hali inavyokuwa ni kwamba tunatengeneza viwanja 7, tunafanya marekebisho ya viwanja 7 vilivyopo na kujenga vingine, lakini tunataka kufika kila mkoa at least, ili viwanja viwe na hali ya kuridhisha na watu wasifungwe kwa kusema kwamba umecheza kwenye maji au kwenye mashimo. Na naamini tukiweza kulifanya hilo, ligi yetu itakuwa imepata mwendo mwingine wa kasi zaidi ya ilivyo sasa. So ligi yetu sasa hivi bado ni bora, namba 5, na unaona na miundombinu yetu hali kadhalika kama ilivyo, lakini naamini tukitengeneza miundombinu na timu zote zikawa zinacheza kwenye viwanja vyenye viwango vya kutosha, tutakuwa na ligi bora zaidi.
Dhamira ya serikali ni kuandaa mashindano ya AFCON 2027 na kwa kushirikiana na nchi jirani Kenya pamoja na Uganda. Tayari ile pamoja bidi imeshapelekwa. Watanzania kabla ya ile taarifa ya CAF kuja kusema kwamba tumekubaliwa ama hatujakubaliwa, walikuwa wanataka kufahamu pengine nyinyi namna ambavyo mnajadiliana ndani, nini ambacho pengine CAF wamewaambia mfanye ili kuhakikisha kwamba wanapata matumaini kwamba 2027 Tanzania pamoja na nchi zetu jirani nafasi ya kuandaa AFCON itakuwepo, ambacho wanahitaji na dhamira ya serikali.
Na nafasi ipo kwa sababu vigezo ambavyo vinatakiwa kuwekwa ni vitu viko wazi tu. Ili kuandaa AFCON, kama unaandaa peke yako unatakiwa kuwa na viwanja 6 angalau, viwili vyenye uwezo wa kuweka watu 40,000 na kuendelea, viwili watu 20,000 na vingine 15,000. Lakini pia miji inayofanyika AFCON inatakiwa kuwa na miundombinu, barabara za kupitika vizuri, lakini unatakiwa kuwa na 6 5-star hotels kwenye huo mji. Yaani kama tukienda pale tunaweka Arusha kwamba kuna hoteli za nyota 5 zije 6. Lakini sasa kwa sababu tunaandaa nchi tatu tofauti, yote haya yanagawanywa ukiacha hoteli. Viwanja badala ya kuwa na viwanja 6, maana yake sisi tunatakiwa kuwa na viwanja vitatu tayari. Tunaandaa kwa pamoja, tunabidi muwe na viwanja 8. Sasa tunawekeana na wenzetu kwamba tutakuwa na viwanja 9, kila mtu awe na vitatu. Kwa hiyo sisi tuna Benjamin Mkapa, tuna Amani ambayo inafanyia marekebisho sasa hivi na qualify, lakini tuna jenga stadium mpya Dodoma na nyingine Arusha. Kwa hiyo tunaamua hapo kulingana na matakwa mengine na vigezo ambavyo vimewekwa na CAF. Lakini Uganda na Kenya nao wanatakiwa wafanye hivyo hivyo. Lakini kuna deposit pia inatakiwa iwekwe kwa CAF, ni ndefu sana. Kama tungeamua tupewe mzigo huo huo peke yetu ingekuwa kazi kubwa. Kwa hivyo nikuhakikishie tunafanya kila iliyo ndani ya uwezo wetu na possibilities zipo. Mimi nimeenda kuongea na katibu mkuu wa CAF na wangependa sasa hivi Afrika Mashariki na yenyewe ambayo AFCON hii ya 2027, kwa sababu haijawahi kutokea, na the fact kwamba tunaenda kuomba kwa pamoja nchi tatu zote inatupa nafasi zaidi kuliko wenzetu wengi ambao wamekwenda kuomba hiyo bid. So mambo mengi ya ndani ni ya kiutendaji ambayo sitaki kuyasema moja kwa moja, sioni hata kama ni yana wahusu raia kawaida, lakini tunafanyia kazi kwa kadri ya uwezo wetu na nafasi tuna. Yes.
Asante sana.
Asante. Pia vikifungana nini kitaangaliwa tena na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi niwape hongera wote kwa sababu magoli 17 kwenye ligi hii ilivyo mtiti sio mchezo na yenyewe, na wote wanastahili hii zawadi.
Kwa kutazama tu namna ambavyo tuzo zimefanyika mwanzo mwisho, nini ambacho ungependa labda kiboreshwe na wanamichezo katika msimu unaofuata?
Na tuzo zenyewe ziko kwa ajili ya kuhakikisha wanazawadiwa wale waliofanya vizuri kwenye msimu huu, na naamini zina serve purpose yake, ambapo purpose yake kwa hali yoyote inakuwa kuwatia moyo waliofanya vizuri, lakini na kuwapa wale ambao hawakufanikiwa kupata tuzo moyo wa kujituma zaidi ili waweze na wao pengine kupata tuzo katika msimu unaofuata.
Na Hamisi,
Mheshimiwa, nimechelewa, kama nitakuwa narudia nisamehe. Ulikuwepo kama miongoni mwa viongozi hapa waliohudhuria hizi tuzo, lakini kabla ya usiku huu kulikuwa kuna utata wa Fiston MAYELE na SAIDO Ntibazonkiza. Nani awe mfungaji bora?
Kweli unarudia, kweli unarudia.
Nani awe mfungaji bora? Kama unaweza kurudia kwa faida nyingine ambayo tuliochelewa. Nani awe mfungaji bora? Labda ulishauri chochote namna ambavyo tuzo hii iamuliwe, kwa sababu kanuni ilikuwa iko kimya.
Nilijadili na wenzangu. Unajua serikali haitakiwi kufanya interference moja kwa moja, lakini nilijadili na viongozi wa mpira wa nchi kuona nini kinaweza kufanyika na hekima ni nini katika situation tuliyokuwa nayo. Na kama ambavyo unaona uamuzi ulikuwa wa hekima kwa sababu, narudia tena, kanuni zipo, lakini sio viongozi, sio wa timu, sio wachezaji, sio viongozi wa shirikisho ambao walikuwa wazi. Sasa kuleta sheria kwamba sheria zilikuwa zinasema hizi wakati hakuna mtu ambaye alikuwa anafahamu, kidogo ingeleta utata. Kwa hivyo from now on kanuni zitawekwa wazi, na kuanzia hapa tunakoelekea, tunakoendelea, watu wakifungana magoli itajulikana nini kinatakiwa kuangalia na vyenyewe vikifungana nini kinatakiwa kuangalia baada ya hapo. Kwa hivyo nafikiri hekima zimetumika hapa ili kupunguza manunguniko yoyote ambayo yangeweza kutokea, alafu kuendelea mbele huko tutajua namna ya kudili navyo kikanuni kwa mujibu wa zilivyoandikwa.
Mheshimiwa, moja, ligi yetu ya Tanzania kasi siku zinavyo, na tunaona wachezaji wa kigeni wakiwa sana. Tatizo liko wapi kwa wachezaji wazawa?
Nafikiri na ndio maana nimewapongeza TFF sana chini ya Rais Wallace Karia kwa kituo hiki ambako tumekuja tuzo. Nafikiri hatufanyi uwekezaji toka huko kwenye grassroots. Mimi nimekuwa lengo langu sasa ni kuhakikisha serikali inajielekeza huko, na hata ukiona nimesafiri mpaka na timu ya watoto wa kike ile kwenda South Africa kuhakikisha kwamba tunaangalia na wanajua kwamba serikali inatolea macho huko. Na lengo letu ni kuhakikisha tunatambua vipaji toka ngazi za chini kabisa, lakini tunavilea na kutengeneza quality. Ukiangalia ligi yetu ni bora kabisa, lakini hali haiakisi hivyo kwenye timu ya taifa, kwa sababu ligi yetu ina wachezaji wengi wa kigeni. Nakubaliana na wewe kabisa. Kwa hivyo kuanzia hapa kwenda mbele, tunataka tuhakikishe tunalea, tunatambua na kulea vipaji toka ngazi za chini kabisa, ili tuwe na timu na wachezaji wa aina tofauti huko mbeleni. Pengine itachukua miaka kadhaa, pengine itachukua muda mrefu, lakini huo ndo msingi ambao serikali hii ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan inataka kuutengeneza.
Kama unavyosema, labda pengine itachukua muda mrefu katika uongozi wako, tutarajia kina Samia wengine nje ya Tanzania.
Hopefully, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunagundua na kulea vipaji. Tukivilea vizuri na kama vipaji vipo kweli, lazima tutafika mahali waende nje ya nchi, kama ambavyo wachezaji wa kigeni wanakuja kucheza kwetu na wachezaji wetu wataenda nje ya nchi. Hakuna timu yoyote ya taifa ambayo wewe unaweza kutarajia sasa hivi inafanya vizuri ambayo ina wachezaji wanacheza ndani tu kwao. Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo sisi tuna wachezaji kadhaa, tuna wachezaji wengi. Mwalimu alipokuja Abel alinipa orodha ya wachezaji wenye asili ya Kitanzania wanaocheza nje ya nchi 62. Umewahi kufikiria? 62. Kwa hivyo unaweza kuona sasa kuna mambo tunayashughulikia, ikifika muda wa kuyasema tutayasema, lakini tuna watu wengi nje na tunataka watu wengi zaidi waende nje ya nchi kwa sababu ya kuimarisha timu yetu ya taifa.
Mheshimiwa Waziri, mawili, moja ni hili ambayo umeishia la mwisho, swala diaspora ambayo kwa ajili ya kugharimu sisi kwa raia kutumia fursa ya wachezaji ambao nje ya Kitanzania ambao na raia pacha ambao ungeweza kutufaidisha Tanzania kama jinsi ambavyo Burundi katika mwaka 2019 katika kufuzu mataifa Afrika. Lakini la pili, ufinyu wa bajeti ambayo tayari na pengine kuna mkakati wa kuona tunafaidika na wachezaji ambao wana raia pacha kama Tanzania.
Bado hujasema.
Lakini la pili ni ufinyu wa bajeti ambayo Tanzania katika wizara ya utamaduni na michezo, hasa katika ya wazi ya michezo ambayo itatoa fursa kwa vijana wengi wa Tanzania kuweza kushiriki michezo. Kuna mkakati gani wa wizara kuweza kuona kwamba maeneo yanarudishwa ama kama yanarudishwa yaanzishwe mapya wizara Katika wizara ya TAMISEMI tumepata pia wengi ambao shuleni kuweza kupata fursa ya kuweza kushiriki michezo, namna gani ambazo tutapiga hatua kwa Tanzania katika michezo?
Kujibu swala lako la kwanza, hii ni sio swala la kimichezo peke yake, ni swala la kinchi, na kuna mambo mengi yanaangaliwa kuhusiana na uraia pacha, kuhusiana na special status na vitu vya namna hiyo. Lakini ikiongea kama mwanamichezo, na mimi natamani tuwe na uwezo wa kuwatumia wachezaji wote wenye asili ya Kitanzania ambao wanacheza nje ya nchi, lakini ni mambo ambayo yanashughulikiwa. Sina mamlaka ya kukuambia nini kinaendelea sasa hivi, lakini itafika mahali naamini utapata furaha kama ambavyo unafikiria kitu kinaweza kutokea. Kwa hivyo tutafika tu mahali pa kuweza kulisema na pengine tutafaidika na wachezaji wa Kitanzania walioko nje ya nchi. Hilo moja. La pili, kuhusiana na bajeti, mara zote mnapewa ceiling, hapa ndo mnapotakiwa kuishiwa na vitu vya namna hiyo. Lakini kama umeona michango ya waheshimiwa wabunge wakati wa kupitisha bajeti yetu, walikuwa hata hawasemi kwamba hatufanyi kazi yetu, yani hatutekelezi majukumu tuliopewa. Wao wanatuonea huruma kwamba bajeti tunayopewa ni ndogo sana, na naamini kimkakati serikali kwa ujumla wake imelisikia hili na italifanyia kazi. Pengine tutakuwa na bajeti tofauti huko mbele ya safari na vyanzo vingine vya mapato vya kuhakikisha wizara yetu inafanya kazi yake kama ambavyo imekusudiwa na Mheshimiwa Rais.
Okay, sawa mheshimiwa, na
Zamani kulikuwa kuna
Mengi